Khenomanomekho.
Vijana oye!
Olafinya khandi akha.
Vijana oye! Vijana oye! Ukiona nikilia nalia machozi ya furaha, si ndio? Ile kusimama tumesimama pamoja kama familia ya bodaboda. Jambo la kwanza, mimi nimehuzunika sana kwa ile kitendo ilifanyika jana. Nilishikwa jana saa 6.
CHAIRMAN rama full tank wikase sa. Kaza bola. Khulakhabana nende Kemba, khulakhabana nende Kemba wikase. Wikase. Ali muno.
Nilishikwa jana saa 6, nilipigiwa simu nikakuja kupeana taarifa. So ile wakati nilikuwa napeana taarifa, nikaona kama kuna kitu inazunguka nyuma ya curtain, si ndio? Huyo DCI wa kwanza aliniomba 50,000 cash bill. So hiyo wakati vile aliniomba 50,000 cash bill, nikamuuliza swali rahisi sana. Kwa sahi niko na 10 bob. Wewe una feel aje mimi chairman sahi kijana bodaboda atatoa 50,000? So yani kitu yenye ilinikula akili, kutoka 50,000 akateremka hadi 5,000. Is that abnormal? Unaona? Yeye ananiambia ati amefanya kazi kwa station kubwa. Yaani ukifanya Kasarani hapa ni Kasarani. Vijana oye! Nasema kwa ofisi ya DCIO hatujakuwa na malumbano nayo hapa Mumias East. Lakini wameleta uhusiano mbaya kati yetu na ya bodaboda nao. Tunapatana. Huwezi omba mtu shilingi 50,000 cash bill and yet mimi niliua. Nilikuwa nimeua. Na yete alinipigia simu nikakuja kwa utaratibu kuandika taarifa angalau tuone. Jamaa ananiambia ananithreaten, alinithreaten sana, si picha mzuri. Unaona?
Ni mchaluo.
Ameleta utribism hapa ambapo hajaangalia maneno ya kazi mzuri. Kitu ya pili, yule mdosi wa DCIO, Madam DCIO, nimehuzunika na yeye sana. Hata vile ameniambia nikuje, sitakanyaga hata kwa ofisi yake, haina maana, there is no need. Haina maana nikuje kwa hiyo ofisi. Madam aliniweka hapa kutoka saa 10, kama tushafanya hii maneno tumeagree kutoka saa 10 ya kwamba anakuja kuandika ile cash bill nitoke. Kufikia saa 5 ndiye anasema akuji. Hiyo ni human right. Hiyo ni human right.
Hapana.
Kama kweli kwenda tuna utaratibu, ukienda tuna utaratibu wa kazi. Ukienda tuna utaratibu ya kazi. Yafaa ikuwe hivyo. Hao wangwana tumefanya nao kazi mzuri sana. Lakini ile mabadilisho yenye imefanywa hapa station ya Shianda imeleta malumbano ambayo si mzuri. Na ninajua hatujai wa test. Kama wanataka tufike mahali tutestanie, tutatestania. Tunapatana. Vijana oye! Kama wanataka niwasalamie, nitawasalamia, si ndio? Vijana oye! Sasa hapa kitu wamefanya, wameleta direction mzuri. Hatukuwa na sponsor. Mimi wakati natoka hapa natafuta sponsor, lazima sitalala, nitaka kutafuta sponsor usiku mchana, tutakuwa na sponsor. Tunataka kutandika Mheshimiwa Pike kutoka asubuhi hadi jioni. Tunapatana. Vijana oye! Vijana oye! Washala alikuwa anafanya kazi namna hii? Hapana. Washala alikuwa anafanya kazi namna hii? Hapana. Mimi nimeshikwa kwa sababu nilikuwa natetea wanyonge. Ni wanyonge ni sisi vijana wa bodaboda. Kitu ya kwanza, huyu Kemba alikuwa anafanya bodaboda Mumias. Mnajua Kemba alikuwa bodaboda? Sasa how comes amepata kamkate kadogo anaanza kutushikashika bwana. Vijana oye! Vijana oye! Huyu Kemba alikuwa anafanya bodaboda hapa Mumias. Ndugu yangu akiwa chairman yake. Tunapatana? Vile ndugu yangu alikuwa chairman yake hakumtesa vile ananitesa hivi. Na Kemba amefanyiwa. Vijana oye! Kemba ametumika kwa njia mbaya.
Najua Kemba sio yeye amenishika. Mtu amenishika ni Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya. Tunapatana? Tunapatana? Nikisema huyu jamani Mr. One Term, watu wanalia ati oh, Mkolwe Mkolwe. Kwani tukidai Ukolwe inakuja wapi na kudai? Ukolwe inakuja katikati ya kudai. Ukolwe ikoko katikati na kudai. So mimi utribalism, maneno ya Ukolwe, hata Washiali hakuwa, alikuwa Mkolwe lakini hakuwa ameweka utribalism kwa kazi. Tunapatana? So mimi naomba vijana wetu wa bodaboda, sasa nishainua macho, macho imefunguka, nataka kuamuka kutafuta sponsor. Yule wakati tunashikwa, sponsor ako tayari na sisi. Tunapatana? Hiyo sasa ni kuanzia saa hii. Hiyo ni kazi mmenipatia. Lazima tuangalie nani atakuwa mwakilishi wetu huku mbele pia. Tukishikwa ako tayari na sisi. Tunapatana? Hii maneno ya PK tumechoka nayo. Kitu ya kwanza tukidai, niliuliza Mheshimiwa PK swali rahisi. Vile tumesimama hapa, each and every financial year Mheshimiwa Washiali alikuwa anapatia vijana wa bodaboda 100 bursary, vijana 100 kila financial year, si ndio? Mheshimiwa Salasya kama ni mwanaume akuja simama hapa atuambie Mumias East amepatia kijana mgani bursary ya bodaboda, si ni ukweli? Kitu ya pili tulidemand ya kwamba maneno ya vyoo, vijana walijenga vyoo, akawadi vijana kwamba atakuwa anapeana shilingi 50,000 kwa kila choo. Hakuna kitu alipeana. Hapo unasikia mtu anakuuliza swali ya ujinga kwamba unaweza onyesha makaratasi ya hiyo choo. You are very foolish idiot, foolish idiot. Look at you. Wewe unasema kitu gani hiyo? Kiwa wewe ulikuwa tunafanya kazi kama hiyo. Sisi tuko hapa, niko na machairman karibu machairman 8 ambao M-Pesa ilikuwa inatembea kwa simu zao. Tunaenda kutoa hizo M-Pesa tuulize mbunge ya kwamba hizo pesa alikuwa anatuma za nini? Si ni ukweli? Na hiyo kazi alikuwa anapeana kwa njia gani? Ambapo vile tulifika wakati wa kuuliza BQ alianza kwenda huko ukora, akajua kwamba sisi tumejua maneno mingi. So mimi naomba vijana wangu, vijana wa bodaboda, nataka tukae ngangari. Maneno ya mtu kutishatisha hatutaki. Tunapatana na hatutakubali mtu kututisha. Sasa hii tunasema kwamba Salasya ni one, Salasya ni one. Na hii kitu unajua anafeel ya kwamba ni sisi tu vijana wa hapa Shanda. Hii kitu imeshika Mumias East all over. Tunapatana? Kama wanatoka hapa Shanda. Hata tuko hapa na mwingine anatoka kule kwa kina Kemba. Si Kemba mlisikia juzi mtu akiwa pale kwa media akisema kwamba stima ilienda kwale wakahamishwa wakapeleka kwa kina Kemba. Sasa ukisema kitu kama hiyo, Kemba anakuja hapa wameniwekea kwamba nimemthreaten. Kwani nilithreaten Kemba aje? Nilimthreaten aje? Kusema ukweli bila kudanganya. Kusema ukweli bila kudanganya. Si maneno Kemba ndiye anakalianga. Si maneno yetu Kemba ndio huwa anakalia. Sasa ukiongea hivyo na anasema ati oh, nini nini. So mimi naomba tu Mheshimiwa Salasya, kama hutatulipa, hii ndio system sasa. Wacha tuende vile umetaka na tuende hivyo hivyo. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Mimi nilishikwa jana saa 6. Natoka hapa saa hii saa 5 hii. Nimetoka bure bilash. Bila kulipa hata cash bail. Huyu Madam DCI alininyima jana cash bail. Mbona saa ameniachilia free? Ndio nashindwa swali, nashindwa kwani alikuwa amekula nini yenye alinitezea hapa ndani? So tunasema huyu Madam DCI aende. Madam DCI aende. Madam DCI aende. Nikitoka hapa napigia County Regional Commissioner wa DCI offices ya kwamba yule mdosa ametuletea hapa anafanya kazi kwa ako corrupt. Si ako corrupt? Si huyu Madam DCI ako corrupt? Na sisi hatutamuogopa. Napigia mdosi yake, nikitoka hapa napigia mdosi yake simu immediately. Si ni ukweli? Ile maneno ya mheshimiwa alifanyia watu wa Harambee huko. Wacha tuambie Mheshimiwa PK. Next time tutakuwa na wale wa mama alifanyisha harambee. Akanunua kwa ile pesa, akanunua lori. Si alinunua lori? Ile lori yenye alinunua kwa pesa ya Sudi, tutatafutana na yeye mpaka alipe wale wa mama pesa zao. Tutapatana. So mimi nakomea hapo, niko hapa.